Sasa msimu huu Yanga wana Starboy Allan Okello, mchezaji ambaye ni kama alikuwa amekufa, amekuja kufufuka ghafla, wiki after wiki anaenda kukupa magoli. Ukitafuta namba za magoli za Allan Okello, amefunga magoli 11, assist 7. Hizo namba ameenda kuzipata kwenye mechi chache, wastani wa mechi 9 tu. Mchezaji kama huyu ameenda kukupa namba kama hizo, na kwa bahati mbaya zaidi kwa Feisal Salum Toto, Allan Okello ameonekana ni target man na ni danger man. Maeneo yote hatari ndani ya timu utamwona yakienda kuhusika. Anajua kutumia nafasi, anajua kujiposition kwenye maeneo mazuri na ana uwezo nafasi tatu kukupa goli tatu kwa wakati huo, anaweza akafanya kitu kama hicho. Imebaki michezo mitano, tofauti yao ya magoli ni matatu, magoli 14 kwa magoli 11. Lakini ukienda kuangalia ile consistency yao mechi baada ya mechi, zimebaki michezo mitano. Kwenye hiyo michezo mitano ukimwangalia Allan Okello na Feisal Salum Toto, nenda kawachanganue kwenye kinu kimoja, ni nani ana uhakika wa kukupa magoli zaidi ya 7 kwenye hii michezo mitano iliyobaki? Kwenye makaratasi jibu litakuja ni Allan Okello, kwa sababu ameonyesha hicho kitu wiki after wiki anakupa magoli mawili.
Kwa ameonyesha Mimi hapo nakukata kidogo.
Yeah.
Angalia.